Na mtazamaji wa Simamia TV, karibu. Kipindi ni Mjadala na nipo na Uncle G mchambuzi katika kipindi hiki, na leo tuna mada nzuri lakini pia inasikitisha, na tutachukulia huu kama mfano, lakini pia Uncle G ataenda kuchambua hapa, lakini pia na kutoa na ushauri, na wewe mtazamaji utaweka komenti yako kutokana na mada yetu hii. Inahusiana na tukio ambalo limetokea pale nchini Uganda ambapo familia, yani mke na mume wameuawa. Na wameuawa kivipi? Baada ya kutoka huko walipokuwa ughaibuni ambapo waliweka maisha yao kwa muda mrefu takriban miaka isiyopungua 30. Sasa wakawekeza nchini kwao Uganda, wakasema turudi sasa. Ile kurudi tu ndo kikawakuta cha kuwatokea. Hapa tuna mifano, kuna watu wengi wa Tanzania wanaoishi nje ya Tanzania, lakini wanawekeza ndani ya Tanzania na wapo wanaotarajia kurudi baadaye kuja kuishi, yani kuja kukula matunda ya kile ambacho wamekiwekeza. Hapa tunaenda kuongea na Uncle G, lakini pia kusikiliza maoni yake, lakini pia kuchambua na kuona namna gani haya mambo yanatokea na jinsi gani pia labda tunaweza tukachukua hatua. Uncle G, mambo vipi?
Mimi niko fresh.
Ni tukio la kusikitisha ambalo limetokea pale nchini Uganda. Labda kwa upande wako unaweza ukalielezea pia, lakini ukaanza kulihusisha, lakini kutoa pia nasaha kwa namna ambavyo wewe unaelewa, kwa sababu tunafahamu Watanzania pia wapo wanaoishi nje ya nchi, lakini pia yapo yanayowakuta.
Asante. Mimi nadhani mada hii inaweza isiwahusu watu wa diaspora peke yao, ila inaweza ikawa ni funzo kwa hata watu wa ndani ambao wanaishi ndani, kwa sababu hili ni funzo ambalo pia linaangalia ni kwa jinsi gani ambavyo watu wanawekeza na baada ya kuwekeza kwa nguvu kubwa ambayo wanaiweka, halafu baadaye wanakuja wanafanyiwa mambo mabaya, licha ya kuwa kinachokuja kuwaponza ni kitu ambacho walikitafuta wenyewe kwa nguvu zao, kwa kujinyima, wakiamini kwamba ikifika umri wa uzee sasa watakuwa na pensheni yao nzuri. Sasa kwa majirani zetu pale Uganda kuna mji mmoja unaitwa Entebbe. Entebbe, tukizungumza Entebbe ni mji ambao ni maarufu pale Uganda. Na unajua mji mpaka ukipatiwa kiwanja cha ndege, maana yake tunasema ni mji mkubwa, una hadhi kubwa, kwa sababu kiwanja cha ndege kinaongeza thamani ya mji. Sasa kuna mzee mmoja ambaye enzi za uhai wake, tunaweza tukasema hivyo, sasa ni marehemu. Enzi za uhai wake ni kwamba alifahamika kwa majina ya David Mtaaga. Huyu mzee amefariki akiwa na umri wa miaka 69, lakini pia alikuwa na mwanamke wake au mke wake aliyefahamika kwa majina ya Debora, naye akiwa na umri wa miaka 62. Sasa unaweza ukaona wote walikuwa zaidi ya miaka 60, maana yake ulikuwa ni umri wa kustaafu. Sasa hawa ni watu ambao walikuwa wanaishi nje ya Uganda, walikuwa katika nchi ya Uswizi kule ambapo wao walijichimbia kwa miaka isiyopungua 30. Sasa unaweza ukaona kwamba walifanya utafutaji wa muda mrefu, wakatafuta pesa kwa nguvu zote kwa miaka 30, lakini wakati huo walikuwa wakiwekeza nyumbani, ambapo pia miongoni mwa vitu walivyoviwekeza inatajwa kuwa ni walikuwa wakimiliki nyumba, tunasema nyumba ya ghorofa. Walikuwa na nyumba ya ghorofa ambayo tunasema kwa maisha ya kawaida unapotafuta pesa ukamiliki nyumba ya aina hiyo, maana yake upo kwenye kiwango kingine cha uchumi, kwa sababu kumiliki jengo la namna hiyo sio kitu kidogo, ni uwekezaji mkubwa.
Ni gharama.
Kwa hiyo familia hii walikuwa nje ya Uganda kwa miaka isiyopungua 30. Sasa ukiangalia katika utafutaji huo na uwekezaji huo, waliamini kwamba sasa wanarudi nyumbani kama kustaafu, yani kwamba mtu anarudi nyumbani kustaafu. Kama tunavyoona hata hapa Tanzania asilimia kubwa ya watu tunaona mijini wametokea vijijini. Sasa inapofika muda kwamba mtu amestaafu, anaona Sitaki makelele ya mjini, sitaki fujo za mjini, sasa naenda kuishi kijijini. Anajenga nyumba au wakati mwingine ashajenga nyumba kijijini, anaamua kwenda kuishi maisha ya kijijini.
Naam.
Sasa hili limetokea, wamekutwa wamefariki wote wawili, kwa maana ya mke na mume wakiwa wamerudi Uganda.
Wakiwa nchini Uganda. Mm.
Kwa hiyo baada ya kurudi, tukio lililowakuta ni juzi juzi hapa tarehe 6, ilikuwa tarehe 6. Kwa hiyo walikutwa wamefariki kwa kuchomwa visu wote, au tunaweza tukatumia lugha nyingine ya kitaalamu kwamba ni vitu vyenye ncha kali. Kwa hiyo walikutwa wamefariki wote, na wote inaonekana wameuliwa, kwa sababu mtu unapokuta amechomwa kitu chenye ncha kali, tafsiri ya moja kwa moja ni kwamba ameuliwa na kitu cha aina hiyo. Lakini sitamani tuzungumzie sana huko, manake ni swala la kisheria ambapo manake polisi wanahusika kufanya uchunguzi, lakini pia naamini hata madaktari wanahusika kwenye kuchunguza pengine nini kilitokea mpaka ikawakuta hiyo. Lakini hiyo nilitamani siwe mada yetu kubwa, ila nilitamani kutoa kama mtazamo wangu kama mchambuzi wa mambo ya kijamii, mambo ya kisiasa na maisha kwa ujumla, kwa ndugu zetu ambao wanaishi ughaibuni ama diaspora kwa lugha nyingine, ambao wameenda katika nchi za watu kutafuta pesa kwa ajili ya kuwekeza nyumbani na wakitarajia pengine watakapofika umri wa uzee wapumzike na waje kupumzikia nyumbani kwao wanakozaliwa.
Mm. Naam. Mm.
Naamini hata Ngara ni mojawapo ya wilaya ambazo zina wilaya ambayo ina diaspora wengi ambao wanaishi nje.
Mm.
Ukienda Marekani utawakuta watu wa Ngara.
Na watu ambao
Ukienda ukoko Uswizi tunaona wapo.
wapo.
Ukienda Sweden wapo, ukienda Australia wapo, ukienda Uingereza wapo na nchi nyingine. Lakini nini nataka kuzungumza hapa ni kwamba unajua Mwafrika unapokuwa huko nje ya Tanzania au uko nje ya nyumbani kwako, tunatarajia ni kwamba kuna mambo mawili: aidha upate nafasi ya kuja usimamie ujenzi labda wa nyumba yako, au umpe pesa ndugu yako, au umpe pesa rafiki yako, au uingie mkataba na kampuni iweze kusimamia ujenzi wa nyumba yako.
Mm.
Sasa nyumba inapokamilika inamaanisha unatarajia kuikamilisha ukiwa bado uko kwenye nchi za watu. Lakini itakapokamilika, maana yake tayari kuna mtu unaweza ukamweka kwa ajili ya kusimamia nyumba, kufanya usafi mle, analala mle.
Eh.
Sasa unaweza kukuta mtu anakamilisha nyumba let's say labda miaka 10. Miaka 10 kuna mtu anakuja, umemweka kama msimamizi wa nyumba ile. Anaoa, anazaa mtoto, akishazaa mtoto na watoto wanaamini nyumba ni ya baba. Nimechukulia muda mfupi tu wa miaka 10. Sasa tukasema ndio muda ambao mtu anaweza akajitafuta ndani ya miaka 10, akikamilisha nyumba, baadaye anakuja na ameshawekeza na mambo mengine, anakuja sasa nyumbani kupumzika.
Mm. Mm.
Huyu mtu ameishi hapo. Na wakati unajua maisha yetu ya Kitanzania, mtu anapopata msaada kama huo anasahau kufanya maendeleo yake. Sasa wewe umerudi, unamwambia bwana, sasa narudi nipishe, tafuta mahali pengine pa kuishi.
Mm.
Unategemea mtu atakufanyia kitu gani?
Hapo ni kivumbi, wanasema kivumbi leo.
Maanake huyo mtu hatakubali kirahisi kutoka ndani ya nyumba yako na kwenda nje ya nyumba, kwa sababu tayari akili yake ilishawaza pengine hata unaweza ukafia huko ukarudi ni maiti.
Mm.
Kwa hiyo nyumba ile anaiona ni ya kwake kabisa. Kwa hiyo kutumia akili yake kutafuta kitu chake ili awe na maisha yake binafsi, endapo pengine ukirudi akupisha ende kwenye nyumba yake, unarudi unamwambia nipishe, alafu hana nyumba ya kwenda.
Mm.
Automatically. Sihusishi sana na tukio hili, lakini ni kama mtazamo ambao unautoa, lakini pia kwa mtu ambaye anatazama ni diaspora, anaweza akajifunza kitu kupitia hili.
Mm.
Kuna mazingira kama hayo. Huo ni mfano wa kwanza ambao nimeutoa kwamba umeweka mtu kama msimamizi. Inaweza ikawa ni ndugu yako au sio ndugu yako.
Mm.
Lakini wakati huo huo kuna watu ambao ni ndugu zako, Jamaa zako, pengine umezaliwa wanakuona, umesoma wanakuona, umekua wanakuona, umepata chance ya kutoka na kwenda nje ya nchi kiutafutaji wanakuona. Sio wote wanaofurahishwa na kile kitu ambacho yani harakati zako unazofanya. Kwa mwisho wa siku utakaporudi, hawa watu manake tayari wana chuki na wewe. Na kama wana chuki na wewe, moja kati ya kitu ambacho watakifanya ni kutafuta kufanya kitu cha kukukomoa, yani ili wakukomoe. Kwa hiyo katika kukukomoa kuna mawili, wakuue au wakutie ulemavu na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Lakini kukukomoa hautofanyiwa jambo baya, automatically utafanyiwa kitu ambacho ni kibaya. Kwa hiyo kwa ndugu zetu ambao wanaishi nje ya nchi, wana namna ya kuangalia wanapokuwa wanawekeza vitu ambavyo wanatamani waje kuvifaidi kama wamestaafu. Yaani unajua unapofika umri wa kustaafu unatakiwa usikutane na vitu vinavyokusumbua kichwa. Unatakiwa yani cha msingi upate chakula kizuri, pakulala pazuri, ukiumwa upate tiba nzuri, uwe na muda mzuri wa kutumia akili yako kutulia kuliko kuwaza vitu kama walivyo vijana, ili pengine hata umri wako uweze kuwa mrefu kidogo, kwa sababu unaposongwa na mambo mengi katika umri wa uzee, manake umri wako pia unazidi kufupishwa hata kama watu wasipokuua. Nakumbuka kuna mwaka kama mmoja au miwili nyuma iliyopita, inawezekana hiyo clip uliwahi kuiona. Kuna story moja ambayo ni mbaya pia. Kuna mtu mmoja wa Burundi,
Nchini Burundi.
nchini Burundi, ambaye alikuwa anaishi kama sikosei ni Marekani. Yeye akawa na ndugu yake ambaye yeye yuko Burundi. Baadaye akawa huyu ambaye yuko Burundi anamtumia pesa ndugu yake kwa ajili ya kujenga nyumba. Kwa hiyo akituma, sasa sijui alikuwa anatumiwa na picha kwamba tumefanya hiki na hiki. Sasa mwisho wa siku yule mtu anarudi kwao Burundi ili aweze kuona sasa ile nyumba ambayo inaendana na thamani ya pesa aliyoitoa, ambaye alikuwa anajinyima kuituma kwa ajili ya kujenga ile nyumba, akakuta haviendani. Yaani nyumba iliyojengwa ni tofauti na alivyotarajia. Mwisho wa siku kuhoji, bwana ndugu yangu, imekuwaje? Mbona nituma pesa nyingi alafu mmejenga hiki kituko? Jamaa aliona sasa hapa sina ujanja, nishakamatika. Hatua aliyofanya ni kumkata shingo. Nadhani unakumbuka kuna clip ya namna hiyo iliwahi kutembea ni kama mwaka mmoja miaka miwili nyuma iliyopita.
Naikumbuka na
Kwa hiyo unaona ni mtu umetafuta kitu kwa nguvu zako, kwa akili yako, umejinyima, umeachana na starehe za duniani ili uje kuufaidi uzee wako. Lakini kile ulichokitafuta kwa nguvu, ulichotumia akili yako nyingi na kujinyima, ndicho kinachokuja kutoa uhai wako. Kwa hiyo wana diaspora, hatusemi hivi kwamba msiwaamini ndugu zenu, kwamba msitume pesa Afrika kwa ajili ya ndugu zenu kuendeleza vile mnavyovitaka. Angalia hata aina ya mtu unayemtumia. Je, atakupa kile unachokihitaji kukiona na utakifaidi kwa namna ile?
Lakini Uncle GP hapo hapo labda niongezee. Mimi sioni kama shida kutuma. Na pengine mawazo yangu sasa. Kimfano wewe ndo ndugu yangu uko nje, sawa? Mimi niko zangu hapa Bongo. Tuseme tu huko mbali huko, labda South Africa. Kuna bara la Afrika hapa hapa. Piga shughuli zako, sijui unafanya shughuli gani, lakini unapambana, unapata hela.
Na wakati huo huko huku hujui mimi nafanya nini huko.
Unatuma hela unasema bwana Afrika, vyovyote vile muhimu pesa zije.
Ukute nafanya kazi za ndani au naosha maiti,
Hata kulealea watu wazima vikombe.
kulea
Hizo zote kazi zipo. Unatuma. Mimi huko wewe ukituma unasema ni nikujengee. Nikutafutie kwanza, nikutafutie site kama una. Natafuta na kutumia picha. Nikujengee, najenga na sometimes naweza kutumia picha za viwanja, vitu, vifaa nini hivyo. Sasa mimi mawazo yangu naona kosa linapokuja, unajua kama umeniamini muda mrefu alafu mimi ninasimamia tu vitu vyako, hata mimi hujanijali, basi nipate bwana wewe na hii ya kwako, tafuta taka kibanda basi kavumba viwili, sawa, ili na mimi tamaa kidogo kaniondoke hivi. Unajua kidogo binadamu sisi tumezaliwa na tamaa. Mimi nahisi vitu vingine ni pia na wale wengine wanakuwa wa binafsi.
Yaani sasa wewe una direct unabeba hivi vya kwangu, kila kitu nifanyie cha kwangu, kila kitu cha kwangu. Na mimi naingiwa na roho sio peke yangu. Mimi kumbuka na mke na watoto na ndugu na marafiki. Waanza kunishauri sasa, bwana, huyu jamaa bwana, huyu jamaa akirudi siku na watu walishakuzoea, labda ushamnunulia na gari, kila siku watu wanakuona unazunguka nalo, maisha yako kidogo vizuri na biashara zako unaziendesha. Siku akirudi wewe utakuwa maskini na utazalilika sana. Kwa ushauri unaanzia hapo. Kwa mimi nilikuwa naona kama ni kuinuana, muinue kwanza huyu mtu.
Kwa hiyo tafsiri yako ni kwamba diaspora anapokuwa anamtumia pesa labda ndugu yake au mtu rafiki yake, mtu anayemwamini kwamba asimamie miradi yake, pia amwezeshe, amuinue.
Na. Amuinue angalau. Amuinue ili kuna tamaa fulani hivi ziondoke.
Sasa unadhani hili linaweza likaondoa tamaa kweli, au mtu anapofanya hivi ni roho yake mwenyewe?
Kwanza kuna roho sawa, lakini pili, moja kwa moja kumbuka binadamu sisi tuko tofauti. Mtu anapoona moja kwa moja wanamjali yeye, mimi naweza nisiwe na roho hiyo, lakini mimi nina mke. Sawa.
Kwa wanawake pia
Kuna watu wanaonizunguka, kuna ushauri ambao kuna wewe mjinga, wewe vipi, wewe unakubali vipi hela zote hizo na hamna. Sasa bora nimjengee alafu nimuue watoto zake anaweza kalisi.
sasa Mwafrika, sawa sawa sawa. Sasa tukubaliane.
Lakini kuna anatuma hela alafu simjengei.
Sasa tukubaliane. Na nataka nijue kitu kimoja hapa. Sawa, ulichokiongea mimi nimekubali, ni point nzuri pia, hata mtazamaji atakichambua yeye kwa wakati wake akiwa ametulia.
Na sawa.
Hii hatua sasa ya kuwadhuru hawa watu, unadhani ni njia sahihi hata kama mtu ulimsimamia vitu vyake na hajakujali? Na unawezaje kumuondoa uhai wake na alikuwa hujui wakati amekuja amepanga kukufanyia nini kama shukrani kwa kile ambacho umekisimamia kwa ajili yake?
Ankoji, kuna baadhi ya watu washawahi kuniambia binadamu akiamua kubadilika ni mbaya kuliko simba. Sawa, maana yangu ni nini? Mimi siwazi wewe utanipa nini au umekujaje. Mimi tayari nilishashauriwa, sawa, na sio solution labda kusema nimuue huyu kwa sababu ataniminya. Bado siwazi, mimi nachokiwaza tayari nishashauriwa, bwana huyo mbaya akirudi huyo hapo umeisha. Ana labda kuna na watoto tena, labda kuna watoto. Ashumu huyo mzee karudi na miaka 60 mfano huyo wa Uganda. Watoto zake watakuwa na umri gani?
Sasa Mwafrika kama ana miaka 60 kwenye hamna hamna hakosi mtoto mkubwa wa miaka 30.
Hamkosi, hawezi kukosa.
Wa miaka 30 au tuseme miaka 25.
30 na 25 au 30 humo.
Kuanzia 25. Lakini Mwafrika bado, kama huyu mtu anaweza kashauriwa akabadilika. Kwa sababu nachokiamini, mtu ambaye yuko nje anajinyima kwa ajili ya yeye kuwekeza nyumbani. Siamini kama atakufanyia wewe kitu ambacho kitaendana na cha kwake anachokihitaji.
Sio lazima lazima.
Itatofautiana. Je, kama unaweza ukashauriwa kiwango cha kufikiria kumuua huyu mtu kwa sababu hajakufanyia vile ambavyo unahisi na unaona akija huna chako, hauoni kama huyu mtu hata kama ungempa hicho kidogo cha kumuinua bado angekufanyia vibaya? Kwa sababu nina mifano, japo siwataji kwa majina, nina mifano ya watu ambao wamewekeza nje. Kuna watu wanawaamini Afrika, lakini kila siku wanawaliza na wanawawezesha.
Ya, angoje.
Kama mtu ni gari amepewa ya kutembelea miradi, sawa.
Si, ni kweli.
Kama mtu amepewa, kama ni nyumba mtu anayo, kama mtu ni tuseme nyenzo za kumuwezesha kufanya hiyo miradi zipo. Kuna watu wamewekeza mashamba, mtu anakuja anakuta, nadhani mifano mingine mwenyewe unayo, mtu anakuja anakuta shamba ambalo alitumiwa picha na uhalisia hamna kinachotokea, lakini pia lile shamba halizalishi sawa na ukubwa wa shamba na pesa ambayo imewekeza pale.
Na nafahamu.
Lakini kuna watu pia kwenye majumba wamefanya hivyo. Kuna watu wameanzisha ofisi, watu wanashindwa kuzisimamia, na alikuwa ofisi hizo wamepewa nyenzo zote za kuweza kuzisimamia. Hasa unataka kuniambia hawa binadamu hawa wanahitaji nini ili unapowapatia nafasi? Kwa sababu tunasema hizi ni kama ajira pia, na wanapoharibu hawa, kuna vijana wengine wanakosa kazi kwa sababu hawa watu wanapoteza imani kwamba fulani kama alitoa pesa akauliwa,
Naam.
Mimi nikifanya hivi silitanikuta la yule. Unajua kuna kitu kama hicho. Wewe unahisi hapo sasa tunaweza tukafanya nini, au diaspora afanye nini ili awe salama? Kwa sababu unapokuja kwenye, nilipotangulia kusema kwamba umri wa kustaafu, alafu mwisho wa siku kutana na vitu vinavyokuumiza kichwa, siku zako zinapungua kabisa.
Kwanza tunayozungumza hapa, kimfano nimetolea mfano labda mimi naweza nikatoa kitu fulani, hiyo ni mifano pia. Lakini kwenye namna cha kufanya, kwa ushauri wangu mimi hapa nachoona cha kufanya, kimfano mwanzo ulizungumza sio diaspora tu. Mfano mimi niko huku Kabanga Ngara, si ndio? Nyumbani kule Kibaha, lakini pia unakuta kwamba kuna sehemu pia kuna site kule Dar.
Kibaha.
Cha kufanya ni kitu kimoja. Mimi labda nimenunua zangu kiwanja Dar es Salaam. Kama nina uwezo hata kwa diaspora sasa ndo nakuja sasa kwenye solution. Muda ambao nitaupata kwenye likizo mimi nitafute hela. Nikipata likizo nikienda nikafanye, kifano nimepata mwezi, basi huo mwezi niutumie vizuri kuweka vitu vyangu sawa. Si ndio? Na kama hivyo vitu naweza labda nimejenga nyumba imekamilika, nipangishe.
Lakini kuna mtu lazima utamweka kama msimamizi wa hiyo nyumba.
Ni msimamizi, lakini sasa sichukui ndugu.
Kwa nini sio ndugu?
Sichukui ndugu kwa sababu unajua mali nyingi au vitu vingi, sijui kama watanichukulia vibaya. Vitu vingi ambavyo mtu unakuta amempa ndugu yako, kuna tunatofautiana sana. Kuna baadhi ya watu sasa, kuna makabila naweza nikayataja, samahani kama nitakuwa nakosea. Kuna makabila wana uwezo wa kunyooka wakashikiliana vitu na maendeleo yakapatikana kwa ushirikiano.
Kwa ushirikiano
Mfano kuna ukienda kule Zanzibar ndugu zetu Wapemba, mfano ukienda hapo Kigoma Waha sijui Wamanyema sijui, nimeona kuna baadhi yani mambo unakuta hata duka nini, ukienda baadhi ya Wachaga, yani mtu mfano anakupa duka anakwambia, afu baadaye wewe uza baada ya muda fulani na kwa kwako, anazalisha lingine, anamweka mtu mwingine anazalisha, yani
Wapemba. Ya, hayo nimeyashuhudia kipindi naishi Dar es Salaam. Kuna Wakinga.
kumbe umeelewa, kumbe hayo yapo. Lakini kuna sisi wengine ni ngumu. Kocha kushauri, kama una uwezo subiri muda wa likizo, nenda kafanye kitu chako na kusimamia, weka mtu tofauti. Yaani sasa mwajiri kama manager kwamba bwana yeye nimekuweka hapa, hii nyumba kodi yake bwana kiasi fulani. Mimi labda kila chumba ni 50,000 labda pale Dar es Salaam. Labda nyumba na vyumba 6. Wewe utachukua kodi ya miezi hii ya vyumba hivi viwili, vinne niachie mimi, hela yangu unakuwa unanitumia, hapo ushamaliza.
Hivyo ni vya kwako.
Yaani maana huyo hamdaiani. Lakini ukimwambia ni
Na mna mkataba.
mnakubaliana kabisa. Lakini ukisema umemwacha tu bwana, inatuma ukijisikia ndo unampa. Hapo liwalo na liwe.
Kwa hiyo tuseme kwamba kwa mfano wako ni kwamba ni kama ile kwamba usimkopeshe ndugu.
Ndugu akopeshwi.
Kama unacho mpe.
Ndugu anapewa.
Mpe, usimdai.
Ukimkopesha utafuta alama. Kuna hata simu zako ukimpigia apokee, anasema jamaa huyo anataka hela yake.
Usimdai. Na hii naweza nikakubaliana nayo kwa sababu Mwafrika damu ni, wanasema damu ni nzito kuliko maji.
Maji.
Hata ndugu yako akiharibu kwenye miradi yako ni ngumu pia kumshtaki.
Huwezi kumfanya lolote.
Huwezi ukampeleka kwenye vyombo vya sheria,
Utatafuta ugomvi kwanza na ukoo na familia kwamba jamaa fulani umempeleka polisi.
lakini kama unaingia ugomvi na ukoo, unakaliwa vikao na ukoo.
Watamtoa, utaambiwa mtoe wewe mbaya.
Kwa hiyo ni kwamba, kwa hiyo njia rahisi kwa madiaspora ni heri kwamba unapokuwa umeweka mradi labda wa ujenzi, umweke mtu kama manager na msimamizi na muwe na mikataba.
Watu wananoma. Uwe na mikataba kama unakuwa uwe na mikataba kabisa.
Ina maana akifanya tofauti una haki ya kumshtaki.
Una haki ya kumshtaki. Tofauti na kusema bwana ndugu yangu kaa hapo. Sometimes ndugu yangu afu umechukulia ndugu anaona huyu jamaa mbona kama ananitumia. Unajua kwa mfano ujenzi. Wewe unamtumia hela nyingi. Alafu wewe unampa bwana kwenye hiyo hela chukua 100,000, alafu umemtumia milioni 5 mara ya kwanza, baadaye sijui milioni 10 anajenga. Hivi wewe ngoja tuende kwa haraka haraka tufikirie. Kwa akili za watu, twende kwa vijana sisi wa sasa hivi ambao tunatamani vitu viende haraka haraka vinaonekana.
Namaanisha vijana wa hovyo.
Sijui sasa maanisha.
Si umelala mke umelala maskini wa mke tajiri.
Wewe mke tajiri na jamaa yani ananitumia milioni 5 za ujenzi kununua vifaa, alafu ananiambia nichukue 100,000.
Unakata 500,000.
Tunaanza kusahau kwamba ile 100,000 amenipa tu.
Lakini bado sio kwamba mimi nitasimamia muda wote pale ule ujenzi, kwamba nina muda wa kufanya na shughuli zangu.
Yaani wewe unaenda kuangalia, kufuatilia sio muda wote kwamba full time uko pale.
Kufuatilia mambo yanaendaje. Ah, hapana, sio hivyo.
Unafanya na issue zako. Kwa hiyo kijana yeye anasema bwana, kwenye hizo milioni 5 ngoja nikate milioni au 500,000.
Tumalizie kipindi hapo.
Alafu mwisho wa siku ukienda kubalance mahesabu yanagoma.
Umetuma nani pesa ya nyumba ya tofali, unakutana na nyumba ya miti.
Hatari sana.
Tumalizie na labda kama una neno la ushauri kwa upande wako pia.
Mimi nadhani tuendelee kushikilia hilo kwamba weka mtu back na uwe na mkataba naye, yani in case kwamba ameenda tofauti, uwe na uwezo wa kumshtaki au kumpeleka kwenye vyombo vya sheria. Hii inaweza ikapunguza, japo haiwezi kumaliza, ile inaweza ikapunguza, kwa sababu kuna ile kauli ambayo huwa sio nzuri, wanasema kwamba mtu kama hayupo ni sawa na amekufa.
Ikapunguza. Na umenikumbusha hapo. Na hivi anyway, nisije nikamaliza mtazamaji, kipindi ni kirefu, tumezungumza sana na mimi nayo na ya kwako. Hiki kipindi, hii mada ni tamu sana. Nawe weka maoni yako hapo chini, utuambie unazungumziaje, unashauri nini kutokana na haya. Tumehusisha hilo tukio lilotokea nchini Uganda, lakini tukaangalia namna gani ambavyo madiaspora, lakini pia mtu mfano uko mbali, uko Mbeya umewekeza labda Mwanza, uko Dodoma labda umewekeza Dar es Salaam, yani hata ukiwa nje ya nchi kuna namna, kuna mtu anaona anakosa ile nafasi kutokana na ubizi wa kazi, anasema nitapoteza muda nini, anatuma tu hela, ndugu yangu nijenge. Mwisho siku unakutana umetuma hela ya kujengea nyumba kubwa, unakutana na kajumba kama kachoo, unasema ndio hiyo, kama ndio hiyo hiyo, kama jiko vile, afu ndo ndo hela yako ulotuma hapo.
Au jiko.
Asante sana.